Kanyage crate tatu kwa mguu. Haezi kunywa amalize, lakini anataka tu mjue
Ni ile tu anataka ufalme.
Yeye anafanyaga shughuli yake na pesa yake na anajua kuitafuta. Lakini mimi njia hii ndio imekaa nayo, hata vile inaenda
Inaenda tu hivyo tu.
Huwezi laumu hiyo ndio vile inaenda hivyo. Juu mtu labda amepigwa, mtu labda amefanya nini. Unaona? Inafika mahali kwa hao mtu anashtuka tu, umepata labda kwa nyumba kuna girl child hapo, ni msupu na feel tu
Ujipige tu.
Si fiti.
Si.
Sasa mimi nilikuwa najaribu sana kuavoid kwanza kumwaga damu innocent na kufanya hizo rape. Nilikuwa najaribu sana kuavoid hizo. Saa zingine mtu uniambianga wewe uko na shida sana juu mtu kupenda kumwaga damu. Watu walipenda hiyo vako ya kumwaga damu mtu innocent. Hao ndo waliendanga wa kwanza.
Hao ndo walidedi wa kwanza.
Hao ndo walikutanguliaga Ya ule mtu yeye piga tu mtu bila si issue kwake.
kwenda.
Walienda wote. Wale tulibaki tulitulia. Tunaonanaga. Saa zingine tunaweza enda kwa baa hivyo kama zamani, lakini sasa mtu akanyagi crate.
Oh, sini una tu adabu.
Mtu ako na mahitaji yake, Mtu unapata taska mbili, unapiga tu story ukikumbuka zamani mali mmetoka, watu mlikuwa nao. Ukiimagine wapali wako huwezi dai noma.
Na sasa nikuulize, kuna siku mshaienda shughuli kuna shughuli yani iliwaletea wasiwasi sana, azini ile mnafuatwa, una wasiwasi utajificha wapi, vitu kaa hizo.
Tuliwahi.
Ni gani?
Kuna mama fulani ilikujaga mtaani. Hiyo siku kulikuwa na game ya Gor Mahia sijui na timu gani nyingine. Sawa, lakini hiyo game ilikuwa Gor ilikuwa ibebe trophy. Gor walibebaga trophy. Sijui, nadhani ilikuwa game ya mwisho ya ligi KPL. Kuna madam alibambwa, wanaume wakamfanya vibaya sana. Ilikuwa story noma. Story ilifika kotini. Hiyo story ilikuwa inahitaji watu zaidi ya 20 vijana.
Majina za watu wenye walipiga simu.
Ilikuwa inahitaji vijana zaidi ya 20 hiyo story. Wengine walishikwa shikwa wakaserve time.
Kwa jela.
Lakini hii kesi sijui kama huyu complainant aliwasameheanga kama kesi ilienda tu ikaisha hivyo, lakini waliserve time na niko sure complainant pengine alinini aliwasamehea. Juu complainant alikuja akapata ni watu wanajua poa, ni watu wanaweza kuwa mandugu zake, akafeel tu hakuna haja. Ilikuwa
Akaenda aka withdraw kesi.
Ni kama ali withdraw kesi, sababu ilikuwa kesi noma. Kama haku withdraw, hawa vijana bado wangekuwa wanaumia. Kwa hao vijana waliumia kwa hiyo kesi, wale wako ni wale walitulia, sijui ni wawili ama watatu. Kuna mwingine siku hizi anakuwa DJ, yeye aliumia kwa hiyo kesi na alikuwa innocent.
Oh, aliaccuseiwa.
Aliaccused kesi, alipatwa tu mahali hafai kuwa. Wrong place at the wrong time. Akachukuliwa watu wawili, lakini wako.
So hebu tueleze hiyo process ya huo, umesema madamu ndo alishikwa. Nini, what happened?
Ilikuwa robbery tu. Ilikuwa robbery. Hakuwa madamu peke yake, walikuwa watu kama wasita, wakazingirwa tu hivi na wanaume, ikakuwa ni vita vita vita, wanaume walirobiwa wakatoka mbio.
Wakatoka mbio.
Sasa hii jeshi ya mabandi, wawili wao waligrab dem wakaingia naye kwa choo fulani Bila sisi wengine kujua.
Kweli. Kujua.
Mahali tulifika tumetulia, tumejipata ai, fulani yuko wapi na fulani, Hebu tuwatafuteni juu ni watu Tukoga tunaacha mtu nyuma unless tuko sure amededi.
Watu wawili hawako. Watu wenyu.
Kama ako hai hiyo tutarudi. Harakati ya kutafuta wasee, tunawapata wanafanyia madamu hicho kitendo.
Oh, kweli.
Hao wenye tuko nao majority wakataka kujoin. Hapo sasa sisi minority, wale wenye wakutaka hiyo shughuli, hakuna kitu wangedo. Labda kuchukulia wale Si hata geuziana, ni ile tu hutaki kitu inawakosanisha kama mko kwa shughuli kama hiyo.
Wenyewe mnaweza sikia mmegeuziana.
Kuna mtu na hasira zipo.
Kweli.
Sasa wale minority wenye walikuwa against, badala ya kuresist tu dem aachwe aende, hao walienda kuchukua cover.
Oh, ndio wale wapige shughuli yao.
Wakapiga shughuli yao mpaka wakamaliza.
Wakamaliza.
Kesho yake asubuhi noma sasa ilitaka watu wanachukuliwa. Sasa ukijua chenye ilikuwa nasaidia watu wengine ni kuishi mbali mbali.
Oh,
Sasa unapigwa simu. Mtu kama mimi, bro yangu alinibishia, nimelala saa 6, nataka niamke.
Juu sasa umelala juu kwa shughuli usiku, sasa unataka tu rest.
Umerest. Sasa mtu alikuwa na dozi juu ungetembea usiku kucha.
Dozi mchana yote.
Siku hamna pesa ya mafuta ya nduthi, mnatembea mtaani. Mkipata pesa ya mafuta ya nduthi, mnaenda away. Sasa nimelala mpaka saa 6, ukijua mtu alikuwa anaamka saa 7, unaingia shawa, unatoka unaenda chukua jaba, unachukua ndomo zako, unakuja unatulia base.
Kweli.
Wewe unangoja masaa zako za ududu. Hiyo ndio ilikuwa gavako. Hakukuwa na mambo sijui tutafuteni kazi ama nini. Mtu alikuwa anapelekwa kazi anahepa.
Juu sasa ushazoea ile rahisi.
Umefika kwa garage, garage unapewa tu fare na lunch. Tena ulishajipanga umejipangishia hao.
Sa gharama ni mingi.
Labda unalipa yako 3,000, si ndio? Ule msee anakupatia fare, so utapata kubaya lunch.
Sasa una vile utalipa nyumba.
Labda kuna dem pia amekuzaliaga mtaani, ama hata unaishi na yeye kejani, unataka urudi na unga. Una hiyo ilikuwa blunder.
Pressure. Pressure iko juu.
Inabidi hii garage hii ikae. Rudi mtaani ukae na mbogi. Mbogi naye ikiamua kutembea, huwezi rudi home bure. Ilikuwa inafika time tunaingia CBD katikati.
Mnaenda mnapiga shughuli huko.
Tunaenda tu kazi night, wewe umekesha Koinange Street. Umekesha Koinange Street. Niko na beshte yangu anatoka hapa Kisumu ndogo. Kuna mwingine alikuwa anaishi hapa tu Bangu. Hao nilikuwa naingia nao CBD. Sasa hiyo labda umejibebesha bastola Bonoko.
Oh, unasemanga dikwara.
Eh, hiyo nyakati inaitwa Dikwara namba 2. Uko Koinange Street na ni giza, labda saa 6 usiku. Wewe umekuja kutafuta do. Sasa hutaki kuonekana mtaa. Kwa lazima upate hilo tunaomba.
Lazima.
Usipopata ukirudi home kinenge. Ba unataka kesho ukiamka mtu aone huyu kijana ako sawa.
Uko sawa.
Sasa chuki ikakuwa hivyo, relationship yako na community si poa. Community ikisikia tu mtu alipigwa kisu mahali kwa chuo, wanajua tu ile jeshi na nini na nini na nini na nini, watase mpaka mahali kuwa.
Wanajua tu ni
Sasa ilifika mahali na feel hisi like watu wana deni. Mtu anaenda jela, akitoka malizi miezi 6 ameuawa. Mpaka ilifika time bro yangu sasa mwenye mi nafuata, mkubwa tu wangu kiasi, alishikwa kotini. Madhangu alibembeleza jaji alipe bond. Jaji akaambia madhangu, wacha nisitoe kijana wako. Kwa nini? Kwa sababu wengi natoaga wanaenda wanapigwa risasi.
Risasi.
Bro yangu hakutolewa na hiyo bond. Kaa hapo inda, akafungwa miaka 5 Nairobi West. Tukaenda tukaappeal. Appeal ikaitika, karudi kotini.
Akakuwa acquitted. Mwaka ikuisha, Kibenje akadedi.
Alipigwa risasi.
Alipigiwa Mwiki.
Wow.
Mwiki kuna place inajiita Red Soil.
Red soil.
Na si ati alipigwa ati mistaken ama nini, alikuwa kwa crime.
Oh.
Unaona, si ati utalaumu hiyo sanse. Kuna mahali tunaweza laumu sanse kama mwingine aliwahi tupata tumekaa hivi nimekaa na wewe, tukawa tushasikia rumour, sanse amesema lazima uwe watu wawili hiyo area. Sisi tukapuuza, sisi tumekaa. Sanse akatokea na partner wake mwingine.
Mwingine.
Mimi
Hao masanse walikuwa wa police station gani?
Wacha niseme walikuwa wa police station gani?
Oh, juu ya security.
Wacha niseme Pale tulikuwa Kariobangi. Lakini huyo maofisa sitasema police station walikuwa. Walitokezea off guard tu, tuliwashtukia ndia tumekaa tu tunapiga story. Mimi fear iliniingia.
Ulijua tu ndio hiyo siku imefika.
Nikatoka nikaepa.
Ulitoka mbio?
Toka mbio, sikukaa. Huyu jamaa wangu pia akanifua.
Kakufuata.
Bahati mbaya mzuri walicatch up na huyu jamaa wangu. By the time nilikuwa nafika Dandora, sababu tulikuwa Kariobangi. By the time nilikuwa nakata ile bridge ya Kana ninaingia phase 1, bro yangu ananipigia. Watu wananipigia msimu.
Msimu.
Yule jamaa alikuwa naye amepigwa na wanasema alikuwa na bunduki bandia. Na kwa kusema ukweli, huyo kijana hakuwa na hiyo bunduki bandia.
Jua ndo ulishinda nayo ulikuwa.
Nilikuwa Nimekaa naye hivi, kitu ilifanya tutoke mbio fear, alafu mtu pengine alikuwa na bangi kwa mfuko. Sasa crime ile huyo boy alikuwa amefanya hiyo time ni pengine kuwa na bangi. Lakini historia yetu nayo haina hizo. Sasa masanse waliamua tu tunataka kuclean society.
Kweli.
Na hawa watu tunawapeleka jela Sasa hatupeleki mtu jela tena.
Wakitoka.
Walimgun down huyo kijana saa 6, watu wakiwa lunch hours, raia ikiona.
Na nikuulize, kwa ukisema hapo maneno ya kifo, kuna siku mshatoka mbogi mnaenda shughuli labda usiku hivi, mkasikia kuna maybe wenzenyu wamebaki kwa scene wamekufa?
Watu walikuwa wanabaki wengi, si mmoja ama wawili. Tumebaki hapa Thika Road tushaachaga mtu. Kuna enzi zamani kama ndio nimeanza kuingia hii shughuli za crime, tuliwachanga mtu huko Bahati. Tushaacha watu, huwezi hesabu.
Na sasa mkiachanga mtu hivyo hiyo design, sasa mlitoka mbogi, labda familia yake inajua mmetoka na nani, alafu aende akufe. Kesho yake sasa ni nini mnasemanga kwa familia?
Sasa huwezi hata tokea mtaani sababu ya hiyo fear. Unatafuta vile information itafika, lakini wewe Uifikishe in person, sababu utajua reaction ya mzazi wa mtu ama ndugu yake.
Wewe usikuwe hapo.
Lakini kwa mtu kama mimi mwenye najua vile situation huenda, mwenye ndugu yangu alibaki akiwa na yeye, alikuja akanielezea, nikaelewa.
But haukuichukua simple.
Siku, yani ilikuwa ni big deal, ilikuwa ni nimepoteza ndugu yangu, lakini nilikuwa najua at the end itaisha hivyo, unless aache crime. Nilikuwa najua itaisha hivyo, hata mabeshte zangu nilikuwa nawashow, ndugu yangu ametoka kuacha crime, atakutana na yake moto. Yako moto iko na si kwenda jela, ni kukutana na hiyo koo.
Ni nini ilifanya ukareform maybe ukaamua hii shughuli si mzuri? Na hiyo ni challenge gani pia ulipitia hapo? Juu unajua wenzako wakiona manzee una reform na unawacha kwa hiyo shughuli bado, so unajua bado hawatakubeba fine. Watakuwa tu na grudge. Nini ilikuinspire?
Ilikuwa inafika time yenyewe uko sawa, unafanya tu mambo zako mzuri, Kidogo hivi tena unaharibu, unaenda exile. Sasa unajua ukienda huwezi kaa exile kama una ganji.
Eh, huwezi.
Lazima ujue vile utakaa. Unahangaika exile, ukirudi mtaani sasa unaanza zero.
Kweli.
Labda ulikuwa unalipa nyumba umeiacha.
Nyumba yako labda ukirudi unapata ilifungwa.
Unaona, labda landlord alirecover kila kitu kama uko pale. Labda umekaa exile karibu mwaka. Sasa unapata unaanza life mara nne na hujafikisha 25 years.
Kweli.
Unapata ushaanza life mara nne. Tuna hiyo ilikuwa moja. Challenge ya pili sasa ilikuwa ni vile watu sasa walikuwa wanadedi.
Aya.
Alafu tena na society.
Jina ni mbaya.
Jina ni mbaya mpaka sasa madha yako ile respect labda anakuwaga nayo mtaa inadegrade.
Inaisha. Kweli.
Na sasa naringa na vijana wake ni wezi. Sasa hiyo jina kuharibika, niliona labda nikireform naweza make life out of something.
Kweli.
Toka niliform hadi saa hii nishahangaika kushinda kama vile nilikuwa kwa crime, lakini na accept hiyo life ya kuhangaika kuliko kwenda kwa crime. Kwa nini? At the end of the day price ni moja, either unaweza ozea jela ama una dedi yako, labda uko na mtoi mahali ni dedi, yeye unajua atagrow ajui budake.
Kufa. Atateseka.
Ukidedi ya 28 inamaanisha mtoi wako hajafikisha miaka 8, bado hajakujua fiti budangu ni mtu wa aina gani.
Hajaenjoy kukuwa na daddy.
Sasa vitu kaa hizo ndo mimi niliogopa. Niliogopa kwanza, niliogopa kudedi yangu. Nilitaka siku moja nikiwa mzae naweza reflect back niseme nilikuwa na do hii.